Na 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 na. Mapenzi Mungu kayaumba sawa kwa viumbe wote, ila penzi langu mimi baya wanalo usiombe. Penzi la jini lina matatizo mengi, mwenzenu nimelishwa mimi.
Aya. Ni hayo pacha.
Wa mshirikina.
Mchawi. Mwanga.
Sasa achukua nyayo zetu.
Si ndio wachawi walivyo baba? Afu natutemekea mchanga yetu hivi mzee wetu. Aya.
Mshirikina.
Yaani hapa nashangaa atakuja kung'ata mpaka lips. Unaona hapa karibu. Wewe tusamee bwana, tunakutania tu.
Mwenzenu nimelishwa mimi, kumuacha ndo siwezi, kuchoka na choka.
Pacha. Pacha. Wapi hapa?
Mwanangu hii nikicheki inaweza ikawa Mbagala hii.
Hapana pacha. Mbagala hakuna pori pacha. Labda Mbande kule kama naelekea Mbompera kule ndo kuna kichaka chaka pacha.
Ah, au Pugu hii.
Pugu gani?
Pugu kama naelekea Pugu mnadani ya Kifuru ile.
Amnaga bwana kama hivi pacha bwana. Sasa sikia pacha. Mwambie basi atuachie.
Tuachie.
Mimi kanibana, mwambie ananibana bwana, wewe ndio uko naye karibu hapo, ongea naye vizuri akuelewe.
Vijana. Vijana. Nisikilizeni. Nisikilizeni kwa umakini. Nimefuatilia ni muda.
Unaniumiza kidole.
Kijana sikiliza. Sipendi kurudia mara mbili.
Sawa.
Mnanielewa vizuri? Mnasumbuka sana.
Sana.
Kwanza ni watoe hofu. Mpo sehemu salama.
Awe muongo, sehemu salama kumbe tushikashika hivi bwana. Ah. Sawa.
Hamtokuwa sehemu salama kama mtaenda tofauti na ninavyotaka mimi. Nisikilizeni kwa umakini. Pale nyumbani kwenu pale mnapoishi nyinyi. Yule mama mnaishi naye pale atawaletea taarifa. Atawaambia na atawapeleka sehemu husika, atapeleka kwa mtaalamu. Nisikilizeni. Nisikilizeni. Atapeleka kwa mtaalamu. Yale ambayo mtayoambiwa myazingatie. Mmenisikia?
Sawa.
Na kama mkienda tofauti, maisha yenu nitayaangamiza mimi mwenyewe.
Sawa, tumekuelewa. Jini mpya tumekuelewa. Pacha ina namna, tukubali tu pacha. Au sio pacha?
Hatumpingi mama wala nini. Sisi tumekubali.
Kwa hiyo cha kuzingatia maelekezo ambayo mtapewa na yule mtaalamu myazingatie.
Sawa baba.
La sivyo mtaishia pabaya.
Atuachie tayari.
Penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini, jini ni mang'amng'am.
Mchana.
Mchana.
Umechoka?
Mchana.
Atanielewa? Pacha, huwezi kumchana pacha?
Mchana.
Aya, sikia. Wewe mwenyewe leo hatuna shida na wewe. Hatuna shida na wewe, tunataka tuna kikao cha kujenga. Hatujai kuweka kikao na wewe. Na tumekuweka pembeni kwa sababu huko ndani Hatutaki hata nzi asikie, kwa sababu nzi wa design ya hii nyumba, nzi walivyo nzi, wakishasikia sauti tu ya watu nzi hao wanaenda kwenye sikio la Asmiti. Nzi mbembe mbembe, uchungu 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 uchungu, mfanyakazi asigele asigele asigele, wameteta meteta meteta meteta, siri yote imevujuka. Iko hivi mzee. Kuna kitu kinaendelea kikubwa sana kwenye nyumba ila wewe hujui. Kwa hiyo sisi kama mafaita, wapelelezi wakubwa, tumepeleleza na tunataka tuweke sawa. Kwa hiyo tutakapoletewa wazo lolote au amri yoyote na Hasmit au mimi au Uchungu Boy kwamba unataka tuondoke sehemu, ukubali mzee, tufuatane. Sio kasema eti oh, mimi sinaga imani za kishirikina au hiyo naifungua mzee, tusimpe kwanza mapema hii mambo ya imani.
Na kujua, yani katika maneno yako 10 lazima yafungue kitu cha mbele. Acha ujinga.
Haya. Sasa wewe sijui imani za kishirikina, nimerudia tena. Hata nielewe hivyo hivyo bwana. Wewe sikia. Usije ukaanza wewe kusema wewe sijui mimi sije kushiriki mambo ya kishirikina. Hivyo hivyo mzee. Litakalo kuja mbele yako inabidi ukubaliane nalo kama jinsi utakavyoambiwa aidha na Asmiti mimi au mama. Imepita hiyo.
Yaani mikazo.
Mikazo kazia.
Ya, yaani mikazo kwamba wewe unachotakiwa ukifanya sasa hivi ni kusikiliza chochote kile. Yaani chochote kile. Wewe hujui tunaishi vipi mzee? Kuwa makini, sawa?
Hapa wanaoteseka sana ni sisi wawili, two patches.
Sisi wewe umekuja tuna mambo yako wanakuheshimu kwa sababu umekuja kutafuta riziki. Sawa? Sisi ndio sio watafutaji riziki.
Sio tutafute riziki.
Yaani sisi tupo tupo tu.
Tupo tupo tu kama nyongeza yani.
Kama nyongeza tu. Mwanamchangizi ndo sisi.
Mwana mchangizi ndio sisi hao.
Wewe kidogo hapo unaweza ukalipwa mwisho wa mwezi. Sisi wenzako sisi.
Mwisho wa mwezi. Sisi tusipoiba pacha sisi tusipoiba kwenye mifuko yule jamaa hata 2000 hatupati kwa mwezi.
Hatuaje. Hatupati. Kwa hiyo wewe unachoambiwa, bobu ukisikilize, usiposikiliza utatafuta mazao.
Na madhara yanatoka kwa sisi mzee. Kubali mzee, tufunge kikao.
Kitu gani kinachoendelea wanangu? Mbona kama tunatishana?
Wewe hapa tumekuita, tumekwambia tusikilize tunachokwambia. Tayari ushaanza kupinga.
Alafu tumempa mamlaka ya kikao, ndio maana mwambie sasa kikao hiki ni maamuzi.
Alafu kikao kinaitwa amri.
Amri. Shurutishi. Shurutishi.
Tumalize tu hapo kwenye amri.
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 Sawa mzee.
Sawa, nimewasikiliza.
Umekubali?
Hivyo mzee, sasa ukianza kuuliza maswali kama vile unarudisha kwenye kikao, sio amri mzee.
Nimelishwa amini, kumwacha ndo siwezi.
Mama,
Be mwanangu.
ni muda toka tumefika hapa, lakini uko kimya, hamna unachozungumza mamangu. Kuna kitu gani unawaza?
Asmet, hakuna usichokijua nachokiwaza mimi mwanangu. Nimekuwa mtu mimi kupagana na kuchanganyikiwa juu yako, juu ya maisha yetu. Hususa hii nyumba yako. Ile nyumba yako ina matatizo. Na kila ninapotaka kukuuliza, niambie ukweli mwanangu, hutaki kuniambia ukweli. Mwanangu, kuna kitu ambacho kinanitia sana mawazo.
Penzi la jini, penzi la jini.
Mwanangu, unajua nimeota ndoto ya kutisha. Nimelala usingizini, nimeota ndoto kuna msichana kanijia.
Mama, mwanamke?
Nilichokuwa nakiwaza ndo hicho hicho. Mwanangu, kuna ukweli unaufahamu.
Mama, ipoje upoje? Ana kiduku, ana nguo yake nyeusi, mweupe, mwembamba mwembamba.
Ulimjuaje yule mwanamke kama ana kiduku, mwembamba, mweupe? Ulimjuaje mwanangu? Nadhani unanichezea akili yangu. Asmet, unanichezea akili yangu. Sasa nikwambie, nisikilize kwa makini. Siwezi kuishi katika mateso kwenye nyumba yako. Aliyakuwa ningekaa kule kijijini, sasa ningekuwa naishi na amani zangu. Wewe ukinitaka utanifuata nyumbani. Acha mimi niondoke. Kila siku nilikuwa nakikaa nakwambia mwanangu, nakwambia mwanangu, kesho kesho kutwa. Unipi jibu lililokuwa sahihi.
Mama, mambo ni radhi. Mimi nipo tayari kuambia ukweli.
Wewe uniambie ukweli mimi? Unakumbuka siku tulivyokaa pale sebuleni kwako? Ukaniambia utaniambia ukweli. Mama ngoja nikwambie. Mama ngoja nikwambie. Mwisho wa siku kazimia. Haya na leo sasa niletea mipicha picha yako ya kuzimia. Haya ongea uzimie. Si ndio unataka kuzimia?
Ukweli upo hivi. Wakati natoka kijijini, nimekuja Dar kutafuta maisha. Nilipokelewa na ndugu zangu.
Nikawa naishi nao kwa upendo tu. Lakini kwa bahati mbaya ilitokea siku tukakosana. Wakanifukuza nyumbani kwao.
Walikufukuza?
Ndio. Nikawa sina budi, ikabidi niondoke, nilikuwa sipajui wapi ninapoenda. Hatimaye muda ulipita sana. Ikafika sehemu inabidi nipumzike. Lakini nikiwa pale nimepumzika, pembezoni mwangu nilikiona kikopo ambacho mimi binafsi kuna maisha yangu sikuwa kukiona mama. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kukiona. Nilikiokota nikiwa na shauku ya kutaka kujua ndani kuna nini. Katika harakati za kukifungua mama, ndipo alipotokea yule jini
ambaye alinijia usingizini, si ndio?
Maswa, namaanisha huyo uliyemuota mama. Lakini hakuishia hapo. Baada ya kukifungua na kutokea, akadai kuwa nimemsaidia maisha yake, nimemuokoa katika kifungo, na ndipo alipoahidi kwamba atanisaidia. Toka siku hiyo akanichukua na kunimilikisha mali.
Mali zipi?
Ndo hizi ambazo unaziona wewe mama. Lakini moyo wake bado haukulizika, kwa maana ya kuishia hapo. Ilifika wakati akanitaka kimahusiano. Nikiwa na maana hivi sasa na mahusiano na jini.
Penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini, jini ni mang'am, ah, ni mang'am.
Ndo mkewe. Unavyomaanisha mwanangu?
Naweza nikasema ndio hivyo mama, lakini sikupenda na sikutarajia kama itakuwa hivyo. Hata hivyo, ile nyumba ninayoishi pale mamangu, kwangu sio nyumba ya kwanza. Nimeshaishi nyumba nyingi sana, lakini alikuwa ananihamisha kwa sababu ya masharti ambayo ananipatia. Kuna muda huwa anayakosea na kunigea adhabu na kufikia mpaka muda mwingine ni kumrudisha nyumba. Lakini yote hayo mamangu yametokea mimi nikiwa sijui nitendalo. Hakika amenifunga. Nipo katika kifungo kikubwa sana mama. Maisha yangu hapa yalipofikia, nimekuwa kama wale watu wa Bondo.
Mwenzenu nimelishwa mimi, kumbe ndo siwezi.
Wakiwa na msemo wao unanswered cries, kwa maana nina kilio kisichokuwa na majibu mamangu.
Sasa napata picha mwanangu. Ile unalonisimulia au unachoniambia iko kitisho ndicho nilichokiota usingizini. Sasa basi mwanangu, jini ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Una maana gani mama?
Ah, nitajua la kufanya.
Mama, utafanya nini mamangu?
Asmet, Mimi ndio nilianza kuona jua nikakuzaa wewe. Utajua la kufanya.
Natamani kuondoka na hizi shida nashindwa tu cha kufanya, nawaza nimfuate mama akijua.
Wanangu, nadhani mtashangazwa na hichi kikao nilichowaitia hapa leo.
Aha. Yaani hapo hapo kiuhalisia lazima tushangae.
Sana.
Kwa sababu hapa ndani kila mtu anaanzisha vikao vyake pale anapohitaji. Sawa? Kuna yule nani aliondokaga, nani aliondoka?
Asma.
Asma. Yeye alianzisha vikao. Wewe na mimi tumeanzisha vikao.
Vikao.
Huyo Asmit mwanae ndio usipime kikao. Sasa hapa bado mmoja hajaanzisha kikao.
Nani?
Muda wote anaanzisha kikao.
Nani huyo?
Yule pale.
Nani? Yule pale anzisha kikao, mimi nikae kwenye kikao chake.
Last yule bobu yule.
Wewe sikubali mzee. Yaani yule akija kilogwa, akilogwa aanzishe kikao. Hivyo viboko atakavyokula au makonzi atakayokula. Angalia kwanza kichwa chake yenyewe kieleweki, ana virasta kama tambi za jiko. Wewe mzee, huku ni daa, huku ni mjini, huku hakuna matambi ya majiko, mafuta mafuta ni zamani. Siku hizi ni mambo ya gesi. Utakuja kuuponza mzee.
Basi
akija kulogwa kikao, biti hii mzee.
Ah? Safi. Hiyo nzuri mwanangu.
Mwanangu. Sasa mbona mnisikilizi? Eh? Mbona wenzenu wako kimya wananisikiliza, lakini nyinyi nisikilizeni basi wanangu.
Sawa mama.
Nimewaitia kikao hicho kuhusiana na hili swala la humu ndani kinachoendelea katika hii nyumba pamoja na ndugu yenu. Unajua mimi ni mtu mzima. Nadhani kila siku nilikuwa nikiwauliza mnanipiga na dana dana. Huyu ananiambia subiri nitakwambia. Huyu ananiambia subiri, siwaelewi. Nadhani nyinyi mmeshindwa kazi nilowapa. Mimi mwenyewe nimeifanya hii kazi. Ila nimetumia utu uzima wangu na kupeleleza. Ila nimejua ukweli.
Ushilawadu.
Ukisema hivyo inamaanisha huwa hamna wote kakaambiwa hawezi kujua hivi hivi. Kwa hiyo udogo pale koromelo hana. Na ndio maana kuonyaga mwana, ukija kuloko ukimwambia yule dogo Asmit kila siri yako yule, iko siku atakuvua nguo, atakuanika mambo yako yote. Kama unakojua nani sijui unafanya vipi issue zako za kidogo kidogo mboga, ukianza kumuelekeza siri zako.
Kwa hiyo kashamwambia mamake kama chini.
Amemwambia, amejuaje?
Nisikilizeni basi. Sasa mimi nilikuwa na wazo wanangu, kutokana na ile ya mambo yanayoendelea hapa bila kupoteza muda. Mshanielewa wanangu? Mimi nimeona hili swala tulifikishe ili tupate mwafaka. Liwe mwanzo na mwisho. Nimeona tuende kwa mtaalamu.
Oya vipi mzee? Vipi?
Baba, ushasikia mama anakwambia letu liwe moja. Hilo moja ambalo liwalo lazima eti unipeleke kwa mganga mzee. Hiyo mama
Wewe asikia mwanangu, usijitoe akili. Remember the jini mpya coming here at this home. He said that if mother come and speak about anything witch doctor, we need to be with mother to go there to the witch doctor, and the witch doctor is come here to help us to pata uhuru. Uhuru is coming here and tunaishi vizuri. Where you pinga mother ring in the house and the maamuzi decision.
Okay, listen, yule jini mtetemeko.
Wanangu, nisikilizeni basi.
Kwani mama, kuna lazima gani kwenda kwa mganga? Kwani tusiende hata hospitali au kanisani, tatizo likaisha?
Ili taila.
Una akili gani mwanangu wewe? Una akili timamu wewe? Mambo ya jini upeleke hospitali. Wewe unafikiria na nini kwenye mwili wako mzee wangu? Mbona utumie akili? Wewe mpumbavu, alafu sikiza nikwambia kitu kimoja wewe. Pale tulikwambia nini wewe saa ile? Tulikwambia mother if is say anything you will be to follow order, follow back as Instagram followers. Kwa nini unaanza leta mambo yako kijinga jinga? Alafu kumbuka wewe hapa sio mwana familia. Hicho kikao kisikupe kichwa, eti tumekukichwa kikao hapa ukajiona kama vile ni mwanafamilia. Wewe hapa ni beki tatu au sigeli, inabidi mambo yako yote yakae ndani. Hapa tumekuheshimu kidogo, tuache kupapaa mzee.
Mbembe. Hapa natakiwa tueletu hili
Moja upingwi.
Moja.
Ehe, umesikia Asmet? Letu liwe hili.
Moja.
Umesikia wanangu? Inabidi hapa tutoke bila kuchelewa.
Tumekubali wewe, tumekubali. Hiyo haipingi mzee, tumekubali mama.
Magesa, umekubali mwanangu?
Ndio mama.
Sawa.
Natakiwa nafsi yako inyooke.
Mapenzi Mungu kayaumba sawa kwa viumbe wote, ila penzi langu mimi baya wanalo usiombe. Penzi la jini lina matatizo mengi, mwenzenu nimelishwa amini, kumuacha ndo siwezi, kuchoka na choka sana, natamani kuondoka na hizi shida nashindwa tu cha kufanya, nawaza nimfuate mama akijua hakuna sopenda kitonga, maisha yenye furaha, msaada umekuwa nongwa, nateseka sana,